Sasa moja kati ya submarine hatari zaidi duniani ambayo inaogopeka ni submarine ya Marekani ambayo inaitwa Ohio Class. Hii ni submarine ambayo inaweza ikabeba vichwa 280 vya mabomu ya nyuklia. Hii ni hatari. Hii inamaanisha kwamba hii submarine ikija kwenye nchi yako inaweza ikamaliza kila mji. Submarine moja inaweza ikamaliza kila mji ambao upo kwenye nchi yako. Na hii submarine inatumia makombora aina ya Trident 2, ambayo haya ni submarine launched ballistic missile. Haya ni makombora ya ballistic yenye uwezo wa kufika spidi hadi ya Mach 24, yani mara 24 zaidi ya spidi ya sauti. Sasa sijui kwa nini utahitaji makombora ya hypersonic wakati una hili kombora la Trident 2. Ni kombora lenye uwezo wa kubeba vichwa 24 vya nyuklia, lakini kutokana na mkataba wa kupunguza haya makombora ya nyuklia, hili kombora moja linaweza likabeba vichwa tano tu, lakini linaweza likabeba vichwa 24 kama likiamua. Na hii submarine ya Ohio class ya Marekani ndio submarine au ndio silaha ya nyuklia inayoogopeka zaidi duniani. Tunajua kila nchi na silaha yake ya nyuklia ambayo inaogopeka. Marekani ni hii submarine, lakini Russia ni hili kombora lao la Satan 2. Sasa sijui wewe unaogopa nini kati ya submarine au hili kombora la ballistic la Satan 2? Hebu niambie kwenye comment. Lakini kwangu mimi naogopa submarine sababu inaweza ikaja bila kuiona na ikafanya mashambulizi na kuondoka bila hata kujua ilikuwepo. Lakini hili kombora la Russia unaweza ukalidetect na unaweza ukalintercept likiwa huko juu angani.